Na kukabiliana na ufisadi nchini Kenya, EACC imeonya kuhusu mbinu za kisasa zinazotumiwa na maafisa wa serikali za kaunti kuendeleza ufisadi na kuitaka uongozi wa kaunti ya Bungoma kuongoza kwa uadilifu na uwajibikaji. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Laban Shikokoti ni kwamba maafisa katika kaunti za humu nchini hushirikiana na wataalam kufanikisha wizi na ubadhirifu wa mali ya umma.
Katika hotuba iliyosomwa na meneja wa EACC katika eneo la magharibi ya nchi Eric Ngumbi kwa niaba ya katibu mtendaji wa EACC Abdi Mahmud katika warsha ya kueneza mafunzo ya kukabili ufisadi iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na EACC kwenye eneo la Wigot katika kaunti ya Kisumu, maafisa wa kaunti wamemulikwa kuhusu visa vya ufisadi vinavyoshamiri. Ripoti kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu, mdhibiti wa bajeti, vyombo vya habari na kamati za bunge zimebainisha vitendo kama vile malipo hewa, ununuzi wa kifisadi, watumishi hewa, matumizi mabaya ya mgao wa fedha na ubadhirifu wa mali za umma kupitia ushirikiano haramu na watu binafsi, wakiwamo wanasheria, makatibu miongoni mwa wengine.
Corruption is planned. People even engage experts to plan corruption scandals. And as we continue to strengthen anti-corruption systems, we have those who are trying to catch up with the mechanisms in place and always coming up with the new tactics.
Kadri mwaka wa kifedha unavyofikia ukingoni, EACC imeonya kuhusu hatari ya maafisa kupanga njama ya kufanya malipo ya haraka na yasiyo halali.
EACC is aware that at such a time, corrupt public officials at both national and county governments may hatch fraudulent schemes to loot public funds through fictitious payments or diversion of funds that are meant to pay legitimate suppliers, leading to irregular or fictitious pending bills that are carried over to the next financial year.
Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka ameonya maafisa wake kuhusu matukio ya ufisadi akiwataka kuwajibika ipasavyo.
The expectations of the citizens of Bungoma are high, and rightfully so. They want to see a government that is responsive, prudent in the use of public resources, and resolute in the fight against corruption, and they want to see this culture starting from the top of us.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.